Achia kitovu changu kwa jina la Yesu Kristo. Achia kitovu changu, achia kitovu cha maisha yangu, achia kitovu changu kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Achia kitovu changu, enye majini, enye mizimu, enye wachawi, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Achia kitovu changu, mimi sio kuzimu, mimi sio kuzimu, kwa jina la Yesu Kristo. Kataa sio kuzimu, kataa sio kuzimu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina lenye nguvu zote, kwa jina la Yesu Kristo. Kataa sio mchawi, kataa sio mganga kienyeji, kataa sio maskini, kataa sio mgonjwa, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Achia kitovu changu, enyi mashetani, enyi wakongo kwa giza wote, falme za mamlaka zenu zote, kazi zenu zote, ninaziharibu sasa hivi, ninaharibu, ninapua kwa jina la Yesu Kristo, ninavunja vunja ile minyororo ya chuma, ile pingu za shaba, ninazivunja vunja, ninazikata kata, ninabomoa bomoa, bomoa bomoa, bomoa bomoa, bomoa kwa jina la Yesu, bomoa bomoa, wacha kitovu chako, wacha kitovu chako, wacha kitovu chako kwa jina la Yesu Kristo, wacha kitovu chako, kitovu cha maisha yako, kitovu cha mafanikio yako, kitovu chako kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu yenye uweza wote, kwa jina la Yesu Kristo. Wale mashetani wamechukua kitovu chako, wale mashetani wamechukua kitovu chako, wale mashetani wamebeba kitovu chako kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, rudisha kitovu changu, rudisha kitovu cha huduma hii, rudisha kitovu cha maisha yetu, rudisha kitovu, rudisha kitovu, wenye mashetani, wenye kulanga, omba wewe kitovu cha ndoa yako, kitovu cha ndoa yako, kitovu cha biashara yako, kitovu cha mafanikio yako, kitovu cha utajiri wako, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu amani, kwa jina la nguvu, kwa jina takatifu, damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu wote, inawasha moto, wenye mashetani, wenye kwa giza, falme zenu, mamlaka zenu zote, ninaziharibu kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Omba sasa, mwana wa Mungu, omba mtoto wa Mungu, omba sasa, omba, omba kwa jina la Yesu Kristo. Washa moto, washa moto, ukombozi wa kitovu chako, tunakomboa kitovu chako, tunakomboa kitovu chako, wewe inakikomboa kwa damu ya Yesu Kristo, inakikomboa kwa jina la Yesu Kristo, inakikomboa kwa jina la Yesu Kristo, kitovu chako inakikomboa, inakikomboa kitovu cha maisha yako, inakikomboa kitovu cha huduma, inakikomboa kwa jina la Yesu Kristo, inakomboa kitovu cha ndoa, inakikomboa kitovu cha uchumi, inakikomboa kwa jina la Yesu Kristo. Komboa kitovu cha uchumi wako, uchumi wako hauna kitovu, wamechukua. Ndio maana kile unachokifanya hakifanikiwe, kwa sababu maisha yako yana kitovu, hayana vyanzo. Kwa jina la Yesu Kristo, ninafanya ukombozi kwenye kitovu changu, ninafanya ukombozi kwenye kitovu cha watu wangu, kwa jina la Yesu Kristo, ninaweka moto, moto wa ukombozi, moto wenye nguvu, moto wenye uwezo. Weka moto hapo, weka moto hapo, weka moto hapo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu yenye nguvu zote, weka moto, moto wenye uwezo, moto wenye mamlaka, moto wenye nguvu, weka moto wewe, weka moto wewe, weka moto wewe, moto wa Yesu Kristo, moto wa damu ya Mwana-Kondoo, tunamwaga moto, moto wa Mungu Eliya, tunamwaga moto, moto wa Mungu Eliya, tunamwaga moto kwenye kambi zote, kwenye mashetani yote, kwenye majini yote, kwenye mapepo yote, tunamwaga moto. Wacha vitovu vyetu, vitovu vya maisha yetu, kwa jina la Yesu Kristo. Achia, achia, omba sasa kwa ajili ya vitovu vya watoto wako, vitovu vya watu wako, kwa jina la Yesu Kristo. Wewe sio masikini, Yesu masikini. Mashetani wanasema maisha yao waga waelewi, maisha yao waga waoi, maisha yao waga wajenge, maisha yao waga watajirike, kwa jina la Yesu Kristo. Wacha kitovu cha utajiri, acha kitovu cha utajiri, acha kitovu cha utajiri, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Sauti ya Bwana juu yenu, enyi mashetani, sauti ya Bwana juu yenu, enyi majini, sauti ya Bwana juu yenu, enyi mapepo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, ninamwaga moto, ninamwaga moto, ninaweka moto, moto wa Roho Mtakatifu.
Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina lenye nguvu zote, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina lenye mamlaka yote, ninavunja vunja, ninabomoa bomoa makambi yote ya kuzimu, makao yote ya kuzimu, ninaharibu kwa jina la Yesu Kristo, maroho yote ya giza ninateketeza, ninakukataa shetani kwa kazi zako zote. Una nafasi juu yangu, una nafasi juu yangu leo, una nafasi juu ya watu wangu, una nafasi juu ya akili yangu, una nafasi juu ya watoto wangu, una nafasi juu ya taifa langu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa jina la Yesu Kristo. Nisikilize kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka jana tulikuwa tumekwenda kwenye kitovu cha nchi. Kabla ya kwenda kwenye kitovu cha nchi, tulikwenda kwenye kitovu cha makao makuu, kitovu cha Dodoma. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa tumekwenda pale, kipo Mtumba. Ile sehemu, kile kitovu kipo kwenye chuo cha ualimu, lakini maisha pale ni ya shida. Hicho chuo ni cha Anglican. Bwana Yesu asifiwe. Pale Mtumba pale. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kumaliza yale maombi, tulikuwa wengi, mashujaa wengi, wapiga vita wengi. Bwana Yesu asifiwe. Tukabidi twende kwenye kitovu cha nchi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kitovu cha nchi yetu kipo Manyoni, wanapaita Soka Maera. Tukapanda juu pale. Bwana Yesu asifiwe. Fanya maombi kule. Kiroho panatisha sana. Bwana Yesu asifiwe. Namkumbuka afande mmoja alikuwa ni mchungaji pia, anaitwa Venus, kwa sasa ni marehemu. Akaona maono fulani, joka kubwa lenye vichwa viwili. Yale maono aliyoyaona, yeye pia ikaona joka wawili wakubwa. Naye mwanze mwenzake kusema, akaanza yeye, mtu wa Mungu njoo nikwambie. Unajua tunakwenda kule, lakini kule ni hatari. Sasa tukapanda kwenda kuomba kule, tukajikuta tunaharibu maagano ya watu. Kule kile kitovu walifanya agano la damu. Nikamwambia mzee, usiogope. Pale si tunayo damu. Mwanakondoo wa Mungu Yesu Kristo alichinjwa kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia tutapanda juu na tutafanya maombi. Ashukuriwe Mungu aliziumba mbingu na nchi. Tulipanda pale juu. Baadaye tumetoka kwenye kile kitovu pale juu, tumekwenda kwenye kituo cha wazee. Kwenye kile kituo cha wazee wapo wakoma, wapo wazee wasiojiweza, wapo walemavu. Kiroho sasa, kwa nini wakachukua wale watu wakaweka kwenye kitovu cha nchi? Maanake Watanzania wote maisha yenu yao yalivyo ule muda pia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Bwana Yesu asifiwe. Mimi baada ya kuona lile tukio, nikamwambia wachungaji, hapa nchi yetu imeuzwa. Mashetani upande wa kiroho wameamua kuwafanya Watanzania maisha yao yawe magumu. Hapa ni kuchukua damu ya Yesu na kuitakasa nchi yetu na kuinunua na kuikomboa na kuisafisha kwa damu ya Yesu. Sasa kwenye kitovu cha nchi ya Tanzania wapo wazee pale, wapo walemavu, wapo watu wasiojiweza. Wewe utajiweza? Halo? Wewe utajiweza? Utajikwamua kwa maisha kimaisha? Eh? Tunapozungumza neno kitovu, sizungumzii tu kwamba ni kitovu. Nakumbuka mwezi wa 5 nilitoa ujumbe tulipokwenda Kenya, nikamwambia wa Kenya, nendeni kwenye kitovu cha nchi ya Kenya. Wapi? Wakasema mlima mweupe, mlima Kenya. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia mfike pale mfanye maombi. Wakakubali. Lakini msipofanya maombi, mauaji yatatokea. Watu wengi sana wamekufa Kenya. Nyie mmeona vita mwezi wa 6 wa 5 hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu kuituliza hiyo vita isingebakia. Ingeendelea. Tulitamka hapa kwamba kuanzia leo vita imefanyaje? Inaendelea kweli? Eh? Ni mashetani walikuwa wanakusanya damu. Halo.
Halo. Sasa ninapozungumzia kitovu na maisha kitovu cha familia ya kwako. Ngoja nikusomee kidogo. Isaya 52.